Vipi? Mbona unakuwa na mawazo hivyo?
Hapana, sina mawazo.
Mimi nilikuwa nataka kwenda nyumbani, sawa? Alafu kesho asubuhi mapema nitadamka kuja. Sababu nataka nikamchukulie mgonjwa nguo za kubadilisha. Alafu pia siku moja moja niwe nalala ili niwe nakusaidia kumhudumia mgonjwa usiku.
Ni sawa. Ana, unajua sina mtu mwingine ambaye namtegemea zaidi yako. Kwa hiyo nakutegemea sana. Ila kwa nini usingelala? Saizi ni usiku.
Hapana, mimi naona bora niende sasa hivi. Nikilala mgonjwa atakosa nguo za kubadilisha. Alafu kesho asubuhi mapema mimi nitakuja. Ndiye hata kumwandalia mgonjwa uje. Sawa?
Okay, sawa basi, acha nikusindikize mpaka sehemu ambayo utapata pikipiki au bajaji, alafu uende nyumbani.
Hapana, baki umwangalie mgonjwa, usimwache peke yake. Mimi nitaenda tu, hamna shida.
Usalama wako kwanza ni kitu muhimu pia. Sawa
Asante.
basi, sawa mamake, ukifika nyumbani utawasalimia.
Haya.
Poa.
Vipi?
Safi, mambo?
Poa mzima?
Mimi mzima, namshukuru Mungu, sijui.
Poa, mnaendeleaje?
Tunaendelea poa.
Nilikwambia hizi nguo nitakuja kuzifua. Sasa mbona umezifua wewe?
Mimi nimeona acha nikusaidie kufua ili wewe ambapo umefika basi uende ukamuogeshe mgonjwa.
Sawa. Alafu baby, uliniambia huyu ni dada yako. Lakini nataka kujua, yaani dada yako kivipi?
Ana, mimi nafikiri kwa sasa hivi hatuna sababu ya kuongelea, kujua ama nikueleze sana kuhusu mgonjwa. Cha kufanya, hebu kwanza tumuuguze. Akishapona mimi nitakueleza undugu wangu mimi na yeye uko vipi.
Pamoja na hayo, kwani ndugu zenu wako wapi? Na kwa nini wakuachie wewe jukumu la kumuuguza mgonjwa kama huyo? Alafu isitoshe ni mtoto wa kike.
Unajua sura sio roho. Wakati mwingine fanya kile ambacho wewe unahisi unaweza kukifanya. Fanya kile ambacho wewe unahisi unaweza kukifanya. Kwa hiyo kwa sababu mgonjwa anaumwa na hakuna mtu wa kumsaidia, mimi ndio ni mtoto wa kiume, nimeamua kubeba ile jukumu. Sasa hao ndugu zangu wameshindwa kujitokeza kumsaidia, asaidiwe na nani? Fanya kitu kimoja, wewe nenda kamuogeshe. Haya masuala mengine tutazungumza. Sawa na?
Sawa, nimekuelewa.
Basi poa, muogeshe, alafu kuna mazagazaga pale nitasaidia kumtengenezea mtori.
Usijali, madam nimefika, kila kitu kitakuwa sawa. Basi ngoja nikamwandae.
We kama vipi, nenda kamuogeshe basi.
Haya.
Pole sana rafiki yangu, pole sana.
Asante.
Familia yake iko wapi? Ndugu zake iko wapi?
Kiukweli sijawahi kumfahamu ndugu yake hata mmoja, tofauti na pale ambapo nilipoenda kumsaidia. Lakini kusema kwamba namjua ndugu yake wa damu au familia yake, hapana, sina anayemfahamu.
Sasa ulimchukua wapi? Ulimtoa wapi mpaka anafika hapa?
Kuna mtu alikuwa anaishi naye, lakini ukiona mpaka mimi nimeamua kumchukua na kumleta hapa nyumbani kwangu, tafsiri yake ni kwamba hana usaidizi. Kwa hiyo mimi nimeamua kujitolea nimsaidie.
Kipi kilimfanya mpaka anamtoa huko alikuwa anaishi na nani na mpaka unaamua kwenda kumchukua kumleta hapa nyumbani kwako?
Hayo maswali ni magumu sana, siwezi kukujibu, lakini Kiuhalisia ndugu yake wa aina yote mimi simjui.
Mpaka unaenda kumkuna, mpaka unaamua unaenda kumchukua, yani alikuwa anaishi bila familia. Kwa mfano, ghafla amekufa. Leo tu pup, ghafla tu. Si ile sijaongea kusema amekufa. Kwa mfano, pup, amekufa. Wewe utajulikana mbele ya serikali. Wewe kama nani? Kwa sababu wewe sio familia yake, wewe sio ndugu zake, wewe sio kaka yake, yaani wewe sio hata baba yake, yani wewe haujulikane, sijui na familia ya yani kabila wewe na yeye haipa, yani wewe sio hata kabila zako, haumjui. Kwa mfano.
Ni kweli unayosema na sipingani na wewe, lakini unajua kifo ni siri baina ya Mungu sawa na malaika wake. Hakuna binadamu ambaye anajua kifo chake. Lakini hata hichi ambacho nimekifanya, mimi naamini Mungu yuko pamoja na mimi, kwa sababu dhamira yangu na moyo wangu nimeamua kumsaidia huyu dada. Naamini kupitia hili Mungu ananiona.
Amen.
Ataliepusha hilo. Naomba Mwenyezi Mungu aweze kumpa nguvu, na huyu dada mimi kwa imani yangu naamini atapona.
Hivi Pizo, hivi huyu mgonjwa ni ndugu yako kweli? Eh? Wa damu kabisa?
Ina maana haujaamini kile ambacho nilishawahi kukueleza, si ndio?
Sio kama sijakuelewa, ila kuna baadhi ya mambo yananishangaza.
Kama
Yaani tangia ugue huyu mgonjwa sijaona ndugu yako yoyote akikanyaga hapa kuja kumwangalia. Eh? Kwa sababu gani?
Ana swala la ndugu zangu kuja kumwangalia mgonjwa ni hiari ya mtu. Kwa hiyo mimi sioni ajabu kama eti hao ndugu zangu hawaji kumsalimia mgonjwa. Mimi siwezi kwenda nikamfungia mtu kamba nikamburuza kwamba wewe twende ukamsalimia mgonjwa. La hasha.
Ina maana huyu mgonjwa hata angeugua hapa, angekufa, hata kwenye mazishi wasingekuja. Yaani ni kiasi gani hao ndugu zako walivyo na mioyo migumu kama mawe? Hawana hata chembe ya huruma.
Naomba nikupe mfano ulikuwa hai. Endapo kuna mgonjwa anaumwa, yupo hoi mahututi, na mkaitisha msaada, uwaga watu hawajitokezi. Subiria mgonjwa afe. Huyu atatoka, mimi natoa sanduku, huyu mimi nitasimamia msiba, mimi nitasafirisha. Ndicho hiki ambacho kinachotokea. Ambaye atakayependa kuja na aje, asiyetaka na asije. Tatizo liko wapi?
Yaani hivi kweli mimi naenda kuolewa na familia kama hii?
Samahani, usitusi familia yangu. Kwani wewe umetongozwa na ukoo mzima? Mimi ndio nitakaye kuoa na sio ukoo. Sijui unanielewa?
Sawa, nimekuelewa.
Usiseme sawa, nimekuelewa. Yaani maana yake ni kwamba wewe bado haujaridhika na maelezo yangu, si ndio?
Sasa nisiporidhika na maelezo yako, nimwamini nani? Kwa sababu hamna mtu mwingine yoyote naweza nikamwamini zaidi yako.
Oh, waalaikum salaam, Sheikh, kwema?
Naam, Saleh. Kwema vipi hali?
Salama kabisa, sijui ulipotoka.
Mimi huku namshukuru Allah ni kwema kabisa.
Ndio, ndio.
Nikasema walau nipite kidogo niwaone walau ile siku ya saba niangalie mgonjwa wangu anaendeleaje.
Kwanza kabisa niseme namshukuru Mwenyezi Mungu kwa maana kwamba zile dawa ambazo uliniachia, kwa maana kwamba lile kombe uliloniambia kwamba ili kombe la kutumia siku 7 kunywa na kupaka, pamoja na yale mafuta ambayo uliniambia nende nikanunue, nilifanya vile, na mpaka sasa hivi naweza nikasema kwamba matumaini yapo.
Naam. Ndio nakupaka. Sawa sawa. Inshallah. Mwenyezi Mungu atamsaidia.
Amina.
Kila kitu tumtangulize Mungu.
Ni kweli kabisa.
Tukimtanguliza Mungu basi tunafika pale tunapotakiwa.
Basi ustazi, tunaweza tukakaribia ndani ukaenda kwenda kumtazama mgonjwa wako.
Ni kweli shehe wangu. Lakini ningeona kwamba nipite, nikiwahi kurudi nitapitia kuja kumuona mgonjwa.
Kwa hiyo mwalimu, unataka kuniambia ulikuwa na safari nyingine sio ya hapa?
Hapana shehe wangu. Safari moja huanzisha nyingine shehe wangu. Mimi madam tumekutana na wewe hapa na ukanieleza kwamba kidogo mgonjwa wetu analeta heli, basi mimi nikaona kwamba si vibaya. Nikapita kwanza, nikafika hapo ninapoenda, nikirudi nipitie.
Kama nitawahi shehe wangu.
Basi sawa, na mimi mwenyewe nilikuwa naelekea kidogo kwenda kutafuta tafuta mahitaji.
Naam.
Tunaweza tukaongozana.
Basi inshallah.
Bila shaka.
Haya.
Ila karibu.
Asante shehe wangu.
Usiseme tena bwana huyu bwana Pizo ameniachia nje.